Naam, mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kibongobongo bwana, siku hizi wasanii wamekuwa very advanced, yani wamekuwa wakijiongeza kweli kweli katika swala zima la production ya kazi zao.
'Cause I'm a fraction of myself.
Tukizungumzia swala la production bwana, hapa tunazungumzia kwanza kabisa kwenye swala la recording, yani jinsi ambavyo wanavyorekodi, lakini pia vile vile tunazungumzia swala zima la wasanii hawa, the way ambavyo wanavyofanya ile mixing. Yani ukisikia ngoma za kibongo sasa hivi bwana zimefanyiwa mixing kwa umahiri wa hali ya juu, lakini ukiachana na swala la mixing, pia vile vile tunazungumzia kwenye swala la video production na promotion kwa ujumla katika kazi zao za muziki. Sasa katika standardi hizo za utendaji wa kazi kwa wasanii wetu wa Bongo Flava bwana, hapa Tanzania tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa akijitahidi zaidi kusimamia swala zima la quality katika kazi ambazo anazozitoa, lakini hivi sasa bwana, kumekuwa na mjadala huko mtandaoni kwamba sio Diamond peke yake, bali kumekuwa na wasanii wengine ambao na wenyewe nao pia wamekuwa wakijitahidi sana katika swala zima la production ya kazi zao, kama vile MARIOO bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepata sifa nyingi sana, maana hivi karibuni bwana ameachia video takriban tatu na video zote hizo bwana ni kali kweli kweli, ukizingatia na hii ambayo imetoka hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la Oluwa.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe
Mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unaelewa kwamba Oluwa ya MARIOO bwana imeachiwa katika kipindi ambacho ni kigumu, lakini imeleta imani kubwa sana kwa wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava, hususan wasanii wenyewe, kutokana na kwamba ngoma hiyo ya Oluwa ya MARIOO bwana kiukweli imefanya poa, imefanya vizuri, jambo ambalo hakuna mtu ambaye alikuwa na expect, hususan katika kipindi hiki ambacho mashabiki waliamua kutokuwasapoti wasanii wao kutokana na sababu zao wenyewe binafsi. Lakini kwa upande wa MARIOO hajawa muoga kama wasanii wengine jinsi ambavyo wamekuwa wakiogopa na kugairisha project za kuachia kazi zao mpya kutokana tu na hofu ya kwamba kazi hazitofanya vizuri kutokana na kutokupata sapoti kutoka kwa mashabiki.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are.
Lakini kwa upande wa MARIOO bwana ameamua kujitosa na akaachia kazi ambayo inakwenda kwa jina la Oluwa. Music video imetoka, iko YouTube, lakini kikubwa zaidi ambacho kimemake headline ni kwamba video hiyo bwana imepokelewa kwa ukubwa kweli kweli, mpaka sasa hivi tunavyozungumza ina views zaidi ya 700,000
Yeah, I'm curious.
ikiwa na masaa 24.
I want.
Tofauti kabisa na video zingine ambazo ziliachiwa zikabuma kutokana tu na kile kizaazaa ambacho kilikuwepo kati ya mashabiki na wanamuziki au na wasanii wao. So kwa kifupi ni kwamba MARIOO bwana, ukiachana na kwamba amepata mafanikio makubwa katika video ambayo ameitoa inayokwenda kwa jina la Oluwa, lakini vile vile ni kwamba MARIOO bwana amepata sapoti kubwa na amerudisha imani kwa wasanii wengine. Huenda sasa hivi na wenyewe pia wakaanza kutoa kazi kama kawaida, baada ya kuona kwamba kama MARIOO ametoa nyimbo na imesapotiwa, basi na wao pia wanaweza wakafanya hivyo, maana kwa muda mrefu kidogo sasa hivi zaidi ya mwezi wasanii walikuwa na uoga. Sasa ukirudi kwenye pointi ya MARIOO kushindanishwa na Diamond Platnumz katika swala zima la kuzingatia viwango vya quality ya production za kazi zao, ni kwamba video hii ya Oluwa imemweka MARIOO katika chati na kuwekwa na kufanya awe compared na Diamond Platnumz, yani kushindanishwa au kulinganishwa na Diamond katika swala zima la kuachia video kali.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I baby.
So kwa upande wa MARIOO bwana, watu wameanza kumshindanisha na Diamond Platnumz kwa sababu inafahamika wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana akiachiaga kazi huaga afanyi makosa hata kidogo. Yani katika wasanii ambao huaga wanaachiaga video kali basi ni Diamond Platnumz. Na mara nyingi kumekuwa na vitu ambavyo vinafanyika vinaonekana kama vile ni maajabu, kwa sababu Diamond huaga anaachiaga audio and then watu wanasema kwamba audio mbovu, lakini baadaye akija akiachia video ya ile audio unakuta watu wanaanza kuisupport na kusema kwamba nyimbo ni kali. Kwa hiyo miujiza ya Diamond ipo kwenye video. The same pia hata kwa MARIOO naye sasa hivi watu wamekuwa wakimzingatia kama moja kati ya wasanii ambao wanaotoa video kali hapa Bongo.
Naam, so huko mitandaoni bwana, tumekutana na makala mbalimbali ambazo zimeandikwa kuhusiana na issue ya Diamond pamoja na Marioo, watu wakidai kwamba Marioo bwana sasa hivi amekuwa akiachia kazi kali kwenye upande wa video the same kama the way ambavyo Diamond alivyozoeleka kuachia kazi kali hapa bwana, hususan baada ya kuachia hii video ya Oluwa ambayo ameitoa siku ya jana na imepata mafanikio makubwa. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana, video mpya ya Marioo Oluwa ni kali kiukweli, Director Joma anastahili pongezi. Kuna namna ambavyo amekuja kufunika upepo wa madirekta ambao tumeshawazoea.
Curious, I am curious.
Madirekta tuliowazoea bwana ni wakina Hanscana, Fole X pamoja na Kenny. Lakini huyu Joma bwana amekuja na balaa kweli kweli, wadau wanakwambia. Akaendelea hapa kuandika kwamba bwana, nilipoona Diamond amemtumia director Joma kwenye wimbo wa Nani, wala sikushtuka, nilijua kabisa ni swala la muda tu, ipo siku atamtumia, maana Diamond ana jicho la kutambua nani anafaa zaidi kwenye nini na kwa wakati gani. Kubwa zaidi ni kwamba Fole X akibweteka, Joma atachukua nafasi yake pale WCB.
I've been dreaming of my whole life. We got a love.
Niwape fact tu ni kwamba angalia video zote za Diamond Platnumz kwa mwaka huu hapa 2025, utagundua kwamba Nani aliyoifanya Joma ni hatari kuliko zote kwa ubunifu, wakati Katamu yenye miezi 5 ina views milioni 13, hiyo mpaka mwaka unamaliza huenda. Nani ndiyo video ambayo itakayokuwa imetazamwa zaidi kwa mwaka huu 2025. Hapo ndipo uone sasa Joma ana jicho la kipekee katika video production.
Right away. Now we are one, and like you, I want.
Wasanii wa Bongo wengi bwana ni waoga kuwekeza kwenye video, lakini Diamond na Marioo sio waoga kabisa. Cheki video za Marioo pia za hivi karibuni kama vile Haha, Why na nyinginezo, utaona namna gani ambavyo amemwaga mamilioni kwenye video zake. Lakini pia vile vile back to Oluwa, naiona mbali sana hii video mpya, very soon itaenda kuwa number 1 on trending. Kipande gani umekipenda zaidi kwenye video hiyo ya Oluwa? Binafsi nimependa namna ambavyo wanawake walivyovaa mashera, then wakaanza kumkimbiza Marioo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo.
On that. Maybe together we're gonna scare the fear itself.
So at the end of the day bwana, mambo ndivyo hivyo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.